Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tupo katika kiwanja hiki ambacho tumekinunua kwa ajili ya kujenga kanisa kama unavyoona. Kama mnavyoona hapa ni kisima tumechimba na tupo kwenye mpango wa kuleta tripu za tofali kwa ajili ya kuanza ujenzi. Kama unavyokiona kiwanja ni kikubwa sana. Kina marefu, ukiangalia yote hayo marefu haya, marefu haya ni marefu, kimeishia huku, kimeishia hapa. Hapa ndo kimeanzia. Kwa ni kiwanja kikubwa tu, kikubwa tu, lakini mpaka kule mwisho kwenye ile nguzo ile kule ya umeme, mpaka kwenye nguzo ile kule ya umeme. Hili lote ni eneo la kanisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana. Sio muda mrefu tutaanza ujenzi, sio muda mrefu tutaanza kusimamisha hema la kuabudia hapa Kikosi Kazi Sumbawanga. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu mnaotaka kushiriki ibada pamoja na sisi, njoni tuabudu pamoja nasi. Tupo hapa Sumbawanga, lakini kwa sasa hivi tuko kule Kasisiwe ambako ndiko tulianzia kufanya ibada, lakini baada ya Mungu kutuwezesha na kutusaidia ndo tumepata eneo letu kule tulikuwa tumepanga. Kwa hiyo hili ndo eneo letu la kudumu ambalo tutajenga hema la kudumu la kumwabudu Mungu.
Amen.
Nawakaribisheni watu kutoka maeneo mbalimbali ya Sumbawanga, lakini na maeneo mbalimbali katika nchi ya Tanzania, kokote kule utakayejisikia kuja kushiriki ibada pamoja nasi. Sio ibada ya kuchangia, hiyo ya kuchangia tunazungumzia ibada ya kumwabudu Mungu. Uje ushiriki ibada, kilichotufanya mpaka sisi tukawa hivi, tukawa na moyo huu, tukawa tuna makusudi ya kutaka kufanya vitu vitakavyobariki wengi. Sio kwamba malengo hatuna, ni vijana kabisa. Tunaweza tukawa na malengo makubwa ya kufanya kama walio wengi wanadamu, lakini tunatamani tuwe tofauti kwa sababu mimi ninaamini kwamba ukitaka kuwa tofauti lazima ufanye mambo ya tofauti. Wanadamu wengi wanavyoelekea upande huu wanasema huku ndo kumekucha, wewe unaiangalia njia sahihi. Nini kinachotusaidia yote haya? Ni uwezo wa kutazama sawasawa. Ukiwa na uwezo wa kutazama sawasawa, najua unaweza ukaelewa hiki ninachokiongea na haya tunayoyafanya, huwezi ukashangaa. Ukisoma katika kitabu cha Danieli 1 na ule mstari wa 3, Mfalme Nebukadreza aliwatafuta vijana wengi wenye akili na hekima na maarifa katika uzao wa Waebrania, wana wa Israeli, uzao wa kikuhani wa kifalme. Walitafutwa vijana wengi, lakini wakakusanywa pamoja ili kuendelea, ili kutengenezwa kwa ajili ya kuja kusimama katika ufalme wa mfalme na kuwa wafumbuzi na watatuzi wa mambo mengi katika ufalme wa Nebukadreza. Lakini kilichokuja kuwatofautisha vijana wanne, Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na Belshaza ambaye ni Danieli, kilichokuja kuwatofautisha ni uwezo wa kutazama sawasawa. Pale mfalme alipotangaza kwamba waandaliwe chakula kizuri, chakula cha mfalme kizuri, ili ndani ya miaka 3, baada ya miaka 3 kula hicho chakula, ndipo aje wajaribishe sasa, aone kweli wanaweza wakafiti katika ufalme wa Nebukadreza. Lakini nikwambie kitu kimoja, wakina Danieli walikuwa na uwezo wa kutazama sawasawa, walikikataa chakula cha mfalme, na wengi wetu ndivyo tulivyo sasa hivi. Unaweza ukashtukia wengi tunatazama vile ambavyo dunia inakwenda, lakini wakina Danieli kilichowasaidia ni uwezo wa kutazama sawasawa. Na ndiyo maana wale wote waliokula chakula cha mfalme Nebukadreza wote hatuwasikii popote, walipotelea pale. Kwa nini wakina Danieli waliendelea? Na ndio tuliowasoma mpaka mwisho wa kile kitabu. Kwa nini waliendelea? Walikuwa na uwezo wa kutazama sawasawa. Mwingine unaweza ukasema kwamba Danieli alikuwa na kashfa, alikuwa na kejeli, kuita chakula cha mfalme ni najisi, kuita ni najisi, kinaweza kikawa najisi chakula cha mfalme. Yani, hebu chukulia mfano, umealikwa na Rais Samia, Umealikwa na Rais Samia, anasema waandalie chakula chenye vipimo cha viwango, afu wewe unatokea unasema mimi hicho chakula siri ni najisi, utupe mtama na maji. Nini kilichowafanya wakawa majasiri na wakawa vile? Ni uwezo wa kutazama sawasawa. Wakina Danieli katika fikra zao walijiuliza maswali, wakasema mpaka mfalme ametuona sisi hivi kuwa tuna hekima, tuna maarifa, tuna akili, ametuona hivi na akatuchagua miongoni mwa uzao wa Wayahudi wengi, lakini akatuchagua sisi. Walijiuliza na wakatambua kwamba kilichotufanya mfalme mpaka katuona sio chakula hiki cha mfalme, bali ni maisha ya ibada waliokuwa wakiendelea nayo toka mwanzo, kabla hata ya kukutana na Nebukadreza.
Amen.
Waliendelea kuishi yale maisha, waliendelea kuwa vile, lakini upande mwingine ilikuwa inaonekana kwamba walikuwa wanataka kuondoa ukanganyiko wa kwamba wa kila chakula cha mfalme itaonekana kile chakula ndo kiliowafanya wakawa na akili vile. Sasa walikuwa wanataka kudhihirisha uwezo na nguvu ya kimungu ilivyo kubwa.
Amen.
Kwa hiyo walikula mtama na maji tu. Ndani ya miaka 3 ilikuja ikaonekana vijana wale wana hekima kuliko wenye hekima wote wote wa Babeli. Mtu wa Mungu, nimeongea mfano huo na kwa urefu ni ili nikujulishe kwamba tunafanya haya sio kwamba hatuna malengo kama vijana, malengo ya kuweza kujiendeleza katika maisha ya kawaida haya. Uwezo huo tunao, lakini tunatamani tutazame sawasawa kama walivyotazama baba zetu wa imani kwenye Biblia. Baba zetu wa imani wana heshima na ni wazito na wana majina makubwa walionayo, si kwa sababu walikuwa na mali nyingi, si kwa sababu labda walikuwa na vitu vya maisha haya vingi. Hapana, walikuwa na maisha fulani ambayo huwezi ukayakuta kwa mwanadamu mwingine yoyote. Kwa hiyo mimi nikusii tu mtu wa Mungu na nikukaribishe sana. Kama mnavyoona tuko kwenye mazingira haya ambayo najua kabisa hapo mbeleni yatakuwa ni mazingira ya kuabudu. Nawakaribisha watu wote kuja kuomba pamoja nasi, kuabudu pamoja nasi. Najua neema ya Mungu na baraka kubwa ambayo wengi wenu mmeiona juu ya maisha yetu. Nina uhakika ukiishi kama tunavyoishi, na wewe pia hiyo baraka itakuwa juu yako. Kwa nikwambie tu kitu kimoja kwamba ukitaka kuwa na maisha ya mtu yoyote unayemtamani kwenye Biblia, usitamani yale maisha, tamani mfumo.
Amen.
Usitamani ile baraka, tamani mfumo wa maisha aliyoishi. Kama nataka kuwa kama Eliya, ishi maisha aliyoishi Eliya. Usiombe kwamba Mungu naomba niwe kama Eliya. Usiombe hivyo. Utaomba mpaka unazeeka, mpaka unakufa na huji kuwa kama Eliya. Lakini ukitaka uwe kama Eliya, hata kama hujaomba chochote, anza kutafuta Eliya aliishi.
Amen.
Ukianza kuishi vile alivyoishi Eliya, automatic bila kuomba utashtukia zile hali na namna za Eliya zinaanza kuwa juu yako.
Amen.
Ukitaka uwe kama Yesu, ishi kama alivyoishi Yesu. Yesu alilala milimani, alienda kuomba milimani, na unajua shughuli ya mlimani kuna nyoka, kuna baridi, kuna mbu, kuna kila kitu chenye kuumiza, lakini Yesu maisha yake yale alikuwa akienda mlimani, kile ndo kilichomfanya Yesu akawa hivyo.
Amen.
Wanasiolojia wanasema Eliya alikuwa ni mtu ambaye kila siku ana uwezo wa kuomba masaa 7. Kwa hiyo wewe jishughulishe na hayo maisha. Eliya wanasema mpaka miguu hii magoti yake yaliota sugu kwa ajili ya maombi, ndo akawa Eliya yule unayemuona alishusha moto. Na wewe ukitaka kuwa hivyo, ishi hayo maisha, usiombe kwamba nataka niwe kama Eliya. Automatically hata kabla ya kuomba umeamua tu kuishi maisha ya Eliya, utashtukia watu wanaanza kusema wewe ni kama Eliya, mbona unaishi, wewe ni kama Eliya, yale utakao kuwa ukiyafanya. Mungu awabariki sana. Nisiona maneno mengi, tunayo mengi ya kuongea ambayo yanapita hata muda, lakini niishie hapa. Neema ya Kristo iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.